Na mtazamaji, karibu, ikiwa ni siku ya Ijumaa ya mwisho, manake ni tarehe 31 ikiwa tunauanza mwezi wa 11 inshallah, kuanzia hapo kesho. Na hapa studioni niko na ndugu zangu Al-Ustadh Nuhu Zubeir Bakar na pia vile vile Munene Nyaga tayari ili kukupa mawili matatu katika lugha teule ya Kiswahili. Kwema
Sana kwetu, kwetu kwema,
nyumbani
lakini kwa wenzetu kwa hema.
Muhimu sana dua kwa wingi.
Inshallah.
Dua kwa wingi mtazamaji, na pia vile vile watakueleza ni kwa nini kwamba wameweza kutoa kipaumbele kwa ndugu zetu, majirani zetu. Kunani baadaye atakuwa anakueleza kwa kinaga ubaga Al-Ustadh Nuhu Zuberi Bakar na shairi ambalo leo amelipa kichwa cha yale ambayo yanaendelea kule nchini Tanzania. Lakini mbali na hayo, hizi ndio baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele. Hali tete yaendelea kufuatia uchaguzi Tanzania, idadi isiyojulikana ya watu ikiripotiwa kuuawa kwenye machafuko.
You pay 7.9 billion at once.
They should resume work in their respective universities and allow an opportunity for constructive negotiations towards a mutually acceptable and sustainable solution.
Waadhiri wakataa mishahara yao kulipwa kwa awamu mbili, wakisisitiza shilingi bilioni 7.9 zilipwe kwa mpigo. Waziri Murkomen aondoa rasmi ada ya kuchukua upya vitambulisho vilivyopotea au kuharibika kwa miezi 6. Kwenye Longalonga leo tunauliza, toa maana mbili za neno kinyago.
Ni ile hali ya kuja kwa mvua kama dalili ya mvua.
Namaanisha kitu dhaifu.
Kinyago ni sanamu.
Kama sanamu.
Na mtazamaji, karibu. Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla, tayari kwa taarifa hizi pamoja na Njoki Shege ambaye yuko tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Na mtazamaji, watu kadhaa wameripotiwa kupoteza maisha yao katika machafuko ya uchaguzi ambayo yamekumba taifa jirani la Tanzania. Hii ni kufuatia makabiliano makali ya siku ya tatu kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Mataifa mbalimbali sasa yametoa tahadhari ya kiusalama kwa raia wao wanaoishi Tanzania. Stephen Leto na taarifa kuhusu hali halisi nchini Tanzania.
Huku Rais Samia Suluhu Hassan akionekana kutafuta suluhu ya machafuko ambayo yametapakaa nchini Tanzania, watu kadhaa tayari wamepoteza maisha yao huku hali ikisalia tete katika miji kadhaa nchini humo. Idadi kamili ya wale waliopoteza maisha yao bado haijajulikana kutokana na kuzimwa kwa huduma za mitandao na mawasiliano. Vyama vya upinzani kikiwemo Chadema vimetoa tathmini yao ya watu waliofariki, japo serikali ya muungano ya Tanzania na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu hayajatoa taarifa kamili kuhusu vifo nchini humo.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linawataka watu wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu kuacha vitendo hivyo mara moja ili kuepusha madhara yasiyokuwa ya lazima kwa ustawi wa jamii na taifa letu.
Waandamanaji wakipuuza maagizo ya mkuu wa majeshi ya ulinzi na kurejea barabarani kuandamana kupinga uchaguzi uliofanyika siku ya Jumatano. Hali hii imesababisha msongamano mkubwa wa magari mpakani na Kenya, haswa mpaka wa Namanga kaunti ya Kajiado, Isebania kaunti ya Migori, Holili kaunti ya Taita Taveta na mpaka wa Horohoro eneo bunge la Lungalunga kaunti ya Kwale.
Sasa hii ni siku ya tatu tuko hapa, tunaambiwa upande wa Tanzania kidogo network iko chini, sasa hatuwezi vuka.
Mimi ni Mtanzania, gari yangu hii hapa, na siku ya tatu leo kuanzia tarehe 29 tuko hapa. Tunaambiwa hali ya Tanzania huko ni mbaya kabisa, magari yanachomwa, ukikuta unatembea barabarani. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi tumestuck hapa, leo ni siku ya tatu, hamna kitu chochote, network yenyewe wamekata.
Hapa tarehe 29 kutoka nifike hapa tukaambiwa kuna shida kule, hatutavuka. Mpaka saa hii tuko hapo tunasubiria makarani. Asubuhi alikuwa hapa akaniambia hakuna system, so we are waiting, we are going Dar es Salaam.
Boda hapa ya Tanzania hawafanyi kazi, kwa hiyo tunasubiri mpaka network ikae sawa ndio tuweze kutoka hapa.
Wananchi kutoka Tanzania aidha wameonekana kufika nchini Kenya, baadhi yao sasa wakiweka kambi katika eneo bunge la Kilgoris, kaunti ya Narok, na wakisema kuwa biashara zao zimelemazwa na hali ya usalama Tanzania.
Serikali ya nchi zingine ya nje ya Tanzania itusaidie kwa hili. Yaani kama mimi binafsi hiyo uongozi na ukataa.
Kwa jamii ya kimataifa, UN na bunge la Umoja wa Ulaya na shirika zote za haki za binadamu ifutilie mbali uchaguzi huo na isitambulike.
Machafuko yanazidi kushuhudiwa jiji kuu la Dar es Salaam, mijini Arusha na Dodoma, huku serikali ya Samia Suluhu ikiwapeleka wanajeshi wa ulinzi katika maeneo hayo kurejesha usalama na utulivu. Haya yanajiri huku Daktari Hussein Ali Mwinyi akichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar kwa kupata asilimia 74 ya kura. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, hao yakijiri ni kwamba vyama vya UASU na KUSU vimekataa pendekezo la serikali la kuwalipa waadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu shilingi bilioni 7.9 katika awamu mbili, wakisisitiza mgomo wao utaendelea. Vyama hivyo vikisema wanachama wao watarejea darasani deni litakapolipwa pamoja na kukamilishwa kwa makubaliano ya CBA ya mwaka 2025 mwaka 2029. Brenda Wanga na maelezo zaidi.
Baada ya msururu wa mikutano ya miungano ya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma nchini UASU na KUSU jana usiku na leo asubuhi, matumaini ya kusitishwa kwa mgomo wao ambao umefika siku ya 45 yametibuka.
All public universities and their constituent colleges shall remain on strike until all the demands are met.
We have all agreed that the money that is owed to our members is 7.9 billion. We are only asking that this money be paid so that we bring peace and harmony in the sector. It is money that is long overdue.
Maafisa wakuu wa UASU na KUSU wanasema wanachama wao walikataa pendekezo la serikali la kulipwa deni lao katika awamu mbili kwa sababu serikali imeshindwa kutekeleza makubaliano hayo hapo awali.
The story of going back and forth. Ndio sababu tunasema nini? Mara hii lazima tumalizane. Tumalizane ndio twende kwa awamu nyingine.
Mgomo wa wahadhiri ulitokana na malimbikizi yasiyolipwa ya shilingi bilioni 7.9 na makubaliano ya mwaka 2025 hadi 2029 ambayo hayajakamilika. Waziri wa Elimu Julius Ogamba ameitetea serikali katika mzozo huu akisema kwamba wizara yake ilitoa pendekezo la kulipa deni hilo kwa awamu mbili kwa nia njema na kuwalaumu wahadhiri kwa kushikilia msimamo mikali.
We therefore appeal to the university staff, their sense of patriotism and duty of care to our students, that they should resume work in their respective universities and allow an opportunity for constructive negotiations towards a mutually acceptable and sustainable solution.
Haijulikani ni hatua gani serikali itachukua ili kupata suluhu, huku wanafunzi wakiendelea kuathirika pakubwa na mgomo huo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, zaidi ya kina mama 100 katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki wamesalia hospitalini baada ya kujifungua na kukosa kulipa bili ya matibabu. Wengi wao ni kina mama wenye umri mdogo ambao wanaishi Kayole, huku wawili wakitoka nchi jirani. Kama anavyoripoti Emily Chebeta, kina mama hao wanasema gharama ni kubwa mno, huku hospitali ikidai changamoto ya kuwepo kwa visa vingi kama hivyo, jambo linaloathiri utoaji huduma.
Hapa ni wapi?
Wiki chache baada ya ripoti kuwa kina mama waliojifungua wanazuiliwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret kwa kushindwa kulipa bili, hali kama hiyo inajirudia tena, safari hii katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki hapa Nairobi.
Alikuja like one month, amepewa discharge 2 weeks ago, hajapata pesa ya kutoka. Kuna ile alilipa nusu, akaambiwa wanatoka, hawajatoka.
Sio jirani wa Linet pekee. Diana Odhiambo kutoka Mihango Kayole naye amekuwa akiwatunza watoto wa rafiki yake ambaye bado yuko hospitalini licha ya kuruhusiwa kuondoka.
Alinipigia simu akaniambia amepewa discharge na hana anything. Tukajaribu kutafuta kama majirani, tukatafuta 4000 Tukamletea kama anaweza toka. Sasa baadaye akaambiwa ametumwa kwa social workers, juu hiyo pesa iwezi kafanya nini, ikamtosha.
Wanawake wengine wawili waliotuzungumzia kwa njia ya simu wanadai kutoka Uganda na Tanzania na bili zao pia zimepanda hadi zaidi ya shilingi 100,000. Mkurugenzi wa hospitali ya Mama Lucy Kibaki Frederick Obwanda anasema ongezeko la bili ambazo hazijalipwa limewapa mzigo mkubwa kwa kuendesha shughuli za hospitali hiyo. Anasema pia kuwa kina mama wengi walioko hospitalini hawajajisajili katika mpango wa SHA ambao ungewagharamia sehemu ya matibabu yao.
If we allow a situation where everybody comes in, gets services for free, and walk out, and I take care of about 3,000 patients a day, this institution won't last a week. It will shut down. And when it shuts down, that is even a bigger crisis.
Kulingana na Obwanda, hospitali hiyo imewasaidia wengi kwa kushirikiana na mashirika mengine, lakini sasa inapata ugumu kuthibitisha ukweli wa mambo na kuifanya hospitali hiyo kugharamika zaidi kuwapa chakula na mahala pa kukaa.
Some have gone for surgeries and all. So waiving means the institution loses over 2 million shillings a day. In 7 days, you're talking about 10 million plus.
Bili hizo ni kati ya shilingi 10,000 hadi zaidi ya shilingi 100,000 kulingana na huduma walizopokea. Kwa sasa kina mama hao wamesalia hospitalini. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, naye askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria amelalamikia kuwa huduma katika hospitali zinazoendeshwa na madhehebu mbalimbali zinaelekea kukwama kutokana na madeni ya SHA ambayo serikali haijalipa. Muheria ameirai serikali kuwajibika kwani Wakenya wengi wataathirika iwapo hospitali hizo zitakosa kutoa huduma. Hata hivyo, katibu wa huduma za matibabu Daktari Ouma Oluga ambaye alikuwa amehudhuria hafla hiyo ya kufuzu kwa wanafunzi wa utabibu katika chuo cha kiufundi cha Consolata ameyataka makanisa kuwashinikiza Wakenya kujisajili na kulipa ada za SHA ili serikali ipate pesa za kulipa madeni yake katika hospitali zinazotoa huduma.
Those difficulties that we are facing, our peers, let's find ways we can address them. Let's find ways that do not have to be loud, don't have to be acrimonious. Listen to when we feel that the world, the rock is pressing us and crushing us. A little bit of relief is in order.
You have a big voice every Sunday in the platforms, in the pews, to socialize and to encourage Kenyans to pay up their social health insurance. If we work together in building the domestic resource that we need to finance healthcare, that way we will not fail our obligation to support hospitals.
Nao polisi wanachunguza taarifa za mawasiliano za mshukiwa mkuu ili kutanzua kitendawili cha kutoweka kwa mhasibu wa chuo cha uuguzi cha Kapenguria Caroline Mokeira aliyepotea katika njia ya kutatanisha mjini Kitale wiki mbili zilizopita. Maafisa kutoka kitengo cha upelelezi wa jinai wanaendeleza uchunguzi huo wakiwa na matumaini ya kupata mwanga kuhusu kutoweka kwa mwanamke huyo ambaye hajaonekana tena tangu alipoondoka nyumbani na mumewe. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Ni siku 14 sasa tangu Caroline Mokeira atoweke mjini Kitale. Familia yake na majirani wana huzuni na mashaka makubwa, kwani hawana habari zozote kumuhusu.
Tunataka vitu haraka haraka. Unajua 42 weeks it's a long period. It's a long period kwa mtoto msichana kukaa nje bila kujulikana mahali yako.
Na tungetaka kweli kama ni kusaidiwa tusaidiwe kabisa kabisa, tujue kama ako mama yuko, basi tuwe settled tukijua tumempata.
Mama huyo wa watoto watatu anadaiwa aliondoka nyumbani akiwa ameandamana na mumewe tarehe 17 Oktoba, lakini usiku huo mumewe alirudi nyumbani peke yake bila kuelezea alikomwacha mkewe. Mume huyo anadai kuwa Caroline alitoweka njiani, kauli ambayo imezidisha maswali mengi.
Yeye mwenyewe anajua, maana vile ana make contradicting statements, we are not satisfied with them. Yeye strongly as a family tuna believe he knows.
Leo nimetembea hapa kwa polisi kutaka kujua how far they have gone.
Wakanieleza kuna data walikuwa wanataka kutoka Nairobi, wamepata sasa kutoka hapo watafuata hiyo data.
Tayari maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai Kitale wamemhoji mume huyo ambaye amekataa kuzungumza na wanahabari. Japo familia inasema kwamba ina imani polisi watavumbua kisa hiki, wanaitaka idara ya polisi kuharakisha uchunguzi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Nayo serikali imetangaza kuondolewa rasmi kwa ada ya kubadilisha ama kurekebisha kitambulisho cha kitaifa kwa miezi 6 ijayo. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amesema hatua hiyo itawasaidia Wakenya kujisajili kama wapiga kura. Awali Rais Ruto alikuwa ametangaza kuwa ada hiyo imeondolewa hadi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Emmanuel To anaarifu zaidi.
Wakenya sasa hawatalipa chochote kupata huduma ya kubadilishiwa vitambulisho vyao ama kurekebishiwa dosari kwenye vitambulisho hivyo. Hii ni baada ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kutoa tangazo hilo kupitia gazeti rasmi la serikali lililochapishwa Ijumaa tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Murkomen akisema afueni hiyo ni ya miezi 6 tu, yani hadi mwisho wa mwezi Aprili mwaka ujao. Wakenya wamekuwa wakilipa shilingi 1000 kubadilishiwa vitambulisho hivyo vilivyopotea au kuwa na makosa. Hata hivyo, haya yanajiri baada ya Rais William Ruto kudokeza kwamba ataondoa ada hiyo hadi baada ya mwaka 2027, siku chache tu zilizopita.
For now, pengine mpaka uchaguzi ambaye mpaka ipite uchaguzi, tutafanya hiyo mambo ya kitambulisho, hata kama ni replacement iwe ni free, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuchukua kitambulisho.
Serikali pia ilikuwa imeondoa ada ya kuchukua kitambulisho kwa Wakenya wote wanaosajiliwa kwa mara ya kwanza wakati mchakato wa usajili wa wapiga kura ulipoanza. Haya kijiri, Rais Ruto ameendelea kuchachawiza eneo la magharibi ya Kenya Ijumaa akipiga kambi katika kaunti ya Busia ambapo alitetea utendakazi wake na kusema ataibuka mshindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Mtu ya berebere berebere barabarani, huyo ni mtu wa kusafirishwa nyumbani mbio mbio, ama namna gani? Ndio mimi nawaambia hao wapinzani wangu, jameni, tuli
Make your home a signature home. Introducing Lifestyle Steel Stone Coated Roofing Tiles, where roofing excellence is backed by a lifetime guarantee from Mabati Rolling Mills.
Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe. Mchuzi mix. Pika kama wewe. Mchuzi mix. Pika kama wewe. Mchuzi mix.
My name is Jean Jerry Nganga and I work in the financial services sector, and I'm a member of Kimisitu Sacco. And what appealed to me about the Sacco is the strong reputation that it has, considering the fact that it has been in existence for over 35 years. What I like most about Kimisitu Sacco is how fast and efficient the Sacco is in terms of services. And my journey has been good. I haven't experienced any issues, so I highly recommend this Sacco for anyone looking for a Sacco to meet their financial and investment objectives.
Na mtazamaji, karibu tena na tunaendelea na taarifa zetu ambapo msafara wa Jipange na Viusasa umeingia kaunti ya Murang'a kwa ziara ya siku mbili, na kazi walijitokeza kwa wingi katika maeneo ya Kiriaini, Kangema, Rwathia na Murang'a mjini wakijumuika na watangazaji wa Inooro FM na Radio Citizen katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 8 ya Viusasa. Kwa kujiunga na Viusasa na kutazama vipindi kwa shilingi 50 pekee, mashabiki wanapata fursa ya kujishindia hadi shilingi milioni 2.
724 177. Ni kama nyuki.
Kitu inaitwa Viusasa. Mimi imenisaidia sana kama kijana. Nimesema niko na simu yangu pale, naweza kuifungua, naweza kutengeneza tu video, natengeneza tu video kidogo, natuma pale, naweza kupata.
Kwa wale ambao wanahakikisha kwamba mahali ambapo tunafika tunapata wametungoja na wote wako na tumaini ya kwamba wataweza kuwa washindi tukimaliza mzunguko wetu wa Kenya mzima.
We have about 2 winners from this region who will be awarding tomorrow. Just like we've been saying, we are here to celebrate Viusasa and to just celebrate the 8 years that we've had. In Murang'a, we've already signed up about 5-6 content providers who are very excited to join us on the platform.
Kwenye Longalonga leo tunauliza, toa maana mbili za neno kinyago.
Ni ile hali ya kuja kwa mvua kama dalili ya mvua.
Namaanisha kitu dhaifu.
Kinyago ni sanamu.
Ni mwanamke ambaye si mke wako, ambaye sasa ndio umemfanya kama kinyago chako cha kando.
Hiyo maana sijui.
Ni kitu hakina uzito.
Ni kitu ambacho hakina uhai.
Haki move.
Kama sanamu.
Hiyo ni Kiswahili ama ni Kizungu?
Mwigizaji aliyevalia kinyago cha sura ya nyani aliwachekesha watazamaji.
Ya pili, kinyango ni barakoa.
Naam, bila shaka.
Naam, bila shaka wamejaribu jaribu. Nimeona kuna mmoja huyo amesema mwisho hapo kuna kitu inaitwa kijiso. Kitu ambacho unachovaa kama kutishia tishia hivi kama clown. Sasa hicho ndicho wakati fulani wanachokiita kinyago, au pia mchongo, aina fulani ya mchongo hivi au aina fulani ya kikaragosi. Basi hicho pia ni kinyago.
Na hao maclown ndio tunaita madamisi, wanafurahisha watoto.
Bila shaka. Ehe.
Pia kama wewe ni mtu, chama, timu ya kandanda ama taifa ambalo lilikuwa limeheshimika, lakini mkaanza kufanya mambo shagalabagala mka heshima yenu ikashuka kama timu zingine ambazo sitataja.
kihivi hivi,
Pia unageuka unakuwa kinyago.
Yaani hivi umeanza kusema tu ni maniu ama
Kwa Kiingereza wanasema laughing stock.
Oh.
Umefanya mambo yani hadhi yako zamani sasa au kina nani unatuambia sasa?
Wao ndio umewaita hivyo hao.
Yani ndio umewaita hivyo, sio?
Nimesema watu, chama, taifa.
Oh, sawa sawa.
Sema kitu. Twende nipe nikupe kwa sasa hivi. Naam, tuko na Kuya. Toa Kajiado Kuya, Mnene Nyaga.
Naam.
Kuya.
Naam.
Leo unasikia tuna kinyago, mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na go.
Gogo.
Asante. Kwa jirani kule nasikia mpigwa kipigo. Huko Kajiado huwa mnakula mwala mhogo.
Ndiyo. Ai.
Ngoja nikuulize, wewe ni mkubwa ama ni mdogo?
Mchongo.
Wacha nimwachie Bakari asome shairi kwa sababu kwa jirani mambo yaenda upogo. Shukran binti.
Amejitahidi eh?
Amejaribu Hiyo ngumu, ya leo ngumu.
Amejaribu sana. Amejaribu.
Amejitahidi. Al Ustadh, una yapi?
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo kwa kweli linawaendea wenzetu kule majirani wa Tanzania. Wanasema wamezua sokomoko majirani Tanzania, na shairi linakwenda kama utakavyolisikia. Wenzetu wa Tanzania wameipata sokomoko, toka juzi wanalia vijana wana mjiko, Kura wamezisusia, wataka mabadiliko, wamezua sokomoko majirani Tanzania. Uchaguzi wa rais meleta kizaza, huko mambo si mepesi, kumeharibika da. Ni ukweli si utesi, wa bongo wamekataa, wamezua sokomoko majirani Tanzania. Watu wamesema basi, wamechoka kunyanyaswa, wanamtaka rais afanye inavyopaswa, aite kadamnasi katiba kurekebishwa. Wamezua sokomoko majirani Tanzania. Idumisheni amani, nchi iweze tulia. Fanyeni mkae chini muokoe Tanzania. Hali mtandaoni kwa kweli inatishia, wamezua sokomoko majirani Tanzania. Na waasa viongozi watoe muelekeo, huko Dodoma na Mbezi wakiitishe kikao, tata ipate tatuzi patulie leo leo. Wamezua sokomoko majirani Tanzania. Nyie ni watu wa pole, wastaarabu wangwana, mna sifa teletele za utu na kupendana. Imekuwaje kelele Bongo mnaandamana? Wamezua sokomoko majirani Tanzania. Wamezua sokomoko majirani Tanzania.
Naam, na kile ambacho kuna kauli umeizungumza ya kwamba inahitaji utatuzi wa haraka.
Bila shaka, manake unajua wakati mwingine kumsikiliza mwananchi ni kitu muhimu sana, hususan kwenye masuala ya siasa.
Naam.
Na
Na bila shaka ukiona kwamba kila upande unapovutia upande wake ndio shida inakuwa ngumu mzee.
panahitaji hekima ya kiwango cha juu. Kama wewe uko pale juu na una jinsi ya kusema jamani, haya basi, ukae chini na wao mwambie na tufanyeje sasa, maana
Tufanyeje? Hakuna, wanasema hakuna tatizo kuanza upya, sivyo?
au sio? Ha?
Wenzetu waliotubwaga hapa juzi Madagascar, uliona ukikataa wapurwa mawe, ukipurwa wakimbilia mbeberu. Kwa hivyo mifano ipo mingi tu sana
Lakini pia ile sifa ya Tanzania kuwa ni watu wapole, kuwa ni watu ambao wanazungumza, ni watu wana upendo, isiharibike kwa sababu ya vitu kama hivi. Nadhani uongozi wa Tanzania una sababu ya kimsingi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaweka majembe chini na wanakaa na wananchi, wanaelewana
Naam, na wanasema kwamba kipimo cha kiongozi bora haijalishi ni nyanja gani, ni wakati kuna misukosuko pale unapoongoza.
kama hii, bila shaka.
Maamuzi utakayochukua, busara utakayoitumia ndio utaonyesha kwamba wewe ukiongozi bora. Wanasema kwamba mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi.
kabisa.